Hatimaye Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi. Rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake Rais wa Urusi Vladimir Putin. China ilipendekeza vipengele 12 vya mpango wa amani katika jaribio la kutatua mzozo wa vita nchini Ukraine. Ikatoa wito wa mazungumzo ya amani na kuheshimu mamlaka ya taifa. Urusi ilisifu mapendekezo hayo ya amani ya China, na Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky alisema anatumaini China itatoa silaha kwa Urusi. Akizungumza kabla mazungumzo ya leo kati ya Xi Jinping na Rais Putin, msemaji wa ofisi ya Rais Dmitry Peskov amesema wawili hao watajadili mada zilizopendekezwa na Beijing kwa mpango wa amani kwa ajili ya Ukraine. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Rais Xi Jinping anawasili leo nchini Urusi. Amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake Rais wa Urusi Vladimir Putin. Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga amejiunga na waandamanaji mjini Nairobi wanaopinga kupanda kwa maendeleo ya gharama za maisha, huku akishangiliwa na umati wa waandamanaji uliokuwa ukipaza sauti unga unga unga. Raila Odinga amesema maandamano hayo yataendelea hadi gharama za maisha zitaposhuka. Tunasema tutaandamana mpaka gharama za maisha irudi chini, na maandamano ya aina hiyo yataendelea kufanyika kila Jumatatu, na ametoa wito wa kuachiliwa huru kwa viongozi wa upinzani waliokamatwa. Awali waandamanaji wa maandamano walipanga kuwa maandamano hayo yangeelekea katika ikulu ya Rais William Ruto kuwasilisha malalamiko yao kwake. Hata hivyo, jaribio la kufika ikulu limekwama baada ya barabara ya ikulu kufungwa. Vyombo vya habari nchini Kenya vimeripoti kuwa msafara wa Raila Odinga ulipigwa gesi za kutoa machozi na kulazimisha msafara huo kuondoka kutoka eneo la Eastern Light jijini Nairobi. Taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye kiongozi wa upinzani Raila Odinga amejiunga na waandamanaji mjini Nairobi wanaopinga kupanda kwa maendeleo na gharama za maisha, huku akishangiliwa na umati wa waandamanaji waliokuwa wakipaza sauti unga unga unga. Na hatimaye kamati ya kudumu ya bunge TAMISEMI imeelekeza bohari kuu ya dawa MSD kupeleka vifaa tiba vilivyobaki kwenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 123 katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Agizo hilo limetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Dennis Londo baada ya kukagua utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya halmashauri ya Ikungi. Londo amebainisha kuwa halmashauri ya wilaya ya Ikungi ililipa bohari kuu ya dawa shilingi milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Baadhi ya vifaa tayari wamekwisha peleka, lakini vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 129 bado havijapelekwa katika hospitali hiyo. Aidha, imeelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba fedha inarudishwa hazina kiasi cha shilingi milioni 332 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za afya za hospitali ya halmashauri ya wilaya Ikungi inarudishwa ili itumike katika kuimarisha utoaji huduma za afya. Ni taarifa kutoka huko Ikungi. Hatimaye kamati kuu ya bunge TAMISEMI imeelekeza bohari kuu ya dawa MSD kupeleka vifaa tiba vilivyobaki kwenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 129 katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Ikungi.